Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina mimi naitwa Godfrey Sabato John Wasonga. Ni wakili wa kujitegemea ambaye nimeapishwa miaka 14 iliyopita. Na kama ambavyo mmepata kusikia kwenye vyombo vya habari, mimi ni mmoja wa wagombea katika nafasi ya urais katika chama chetu cha mawakili kwa maana ya Tanganyika Law Society. Kwa kifupi huwa tunaita TLS. Katika uchaguzi huu tuko wagombea watano katika nafasi yangu. Na uchaguzi huu utafanyika Arusha tarehe 6 April 2019. Kama wagombea wengine, nina vipaumbele ambavyo naona naweza nikawafanyia mawakili, na nimewaita nyinyi ili muweze kunisaidia kujaribu kupeleka ujumbe, kwa sababu sio rahisi pia kumfikia kila mwanachama aliko. Japo nitajitahidi kuzunguka nchi nzima kuomba kura kwa mchakato ambao unaanza tarehe 13 mwezi wa 3 2019. Vipaumbele vyangu ni kama ifuatavyo. Nitaenda moja kwa moja. Cha kwanza, mimi nikipata nafasi ya uongozi kama rais wa wanachama wa chama cha mawakili, nitaboresha huduma kwa wanachama, na hasa nitajikita kwenye vile vitu ambavyo havijafanyika kabisa, na mojawapo ni bima ya afya. Naona ifike mahali kila wakili basi aweze kuwa na bima ya afya iweze kumsaidia yeye mwenyewe, lakini pia na familia yake. Lakini pia kuna shida kwamba huwa ada zile za mawakili huwa tunalipia mwisho wa mwaka. Katika uongozi wangu ada italipwa wakati wowote ule, sio lazima ifike mwisho wa mwaka ndo ada zile ziweze kulipwa. Kwa hiyo wakili atalipia kadri anavyopata pesa na atatunza kumbukumbu. Lakini pia tutakuwa na sera ya pension. Pension kwa mawakili ambao wakifika, at least wakili akifika uzeeni, basi aweze kuwa na kitu ambacho kinaweza kikamsaidia akishakuwa nguvu zimepungua na hawezi kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini pia tumeona ada za mawakili zikiongezeka sana, kutoka shilingi 30,000 mwanzoni ikaja 50,000, 60,000, na sasa ili uweze kuingia kwenye vikao vya mawakili lazima ulipe shilingi 120,000. Kwangu mimi naona sio sahihi. Katika uongozi wangu tutashusha ile ada, itarudi mpaka shilingi 60,000 kama ilivyokuwa mwanzo, ili kumpunguzia jukumu mwanachama kuliko kumuongezea gharama. Na hii inatokana sana na kumbi ambazo huwa tunazichagua. Sasa hatuna sababu ya kwenda kwenye ukumbi wa milioni 150 tukaacha ukumbi wa milioni 6. Kwa hiyo kabisa hii itasaidia kupunguza hata zile michango na ada. Lakini kingine ambacho mimi nakiona ambacho kinawasumbua sana, kero kubwa walionao mawakili ni hizi tunaita semina. Semina imekuwa ni ghali sana, 60,000 mpaka 130,000. Hizi ada sisi tutazipunguza, semina za semina. Badala ya wakili kulipa 60,000 60,000, tunaona ni bora basi alipe shilingi 100,000 afu funguliwa account maalum. Hii 100,000 atahudhuria semina zote, atachagua yeye anaenda semina ipi. Kwa hiyo kwa mwaka mzima haitozidi, na tutafungua account ambayo mwanachama atakuwa analipia kidogo kidogo. Lakini kingine ambacho mimi nitakifanya katika huduma hiyo hiyo ni kwamba kuna haja sasa ya kutoa elimu au elimu kuhusu ujasiriamali. Ujasiriamali unaweza kusaidia pale ambapo mawakili tunaongezeka, pale ambapo mteja hujampata, lakini basi uwe na vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya. Lakini pia tunaona mwanachama anachanga pesa, lakini kuna hao wanaitwa young lawyers ambao wanakuwa wameapishwa, wana muda mfupi. Hawa watu tutawaboreshea mazingira, aidha waweze kupata mikopo ya riba nafuu katika benki, au mwanachama anaweza kakopeshwa moja kwa moja kutoka kwenye mfuko wetu sisi wa chama cha mawakili. Kama pesa ipo na mwanachama anachanga, basi apewe pesa ili iweze kufanya kama mtaji. Lakini kingine ambacho mimi nakiona, taarifa, kwa maana information. Mawakili wengi hawapewi taarifa kwa wakati, na wakati mwingine wakizidai huwa inachukua muda sana kuwapa. Katika uongozi wangu, kila kikao kinachokaa cha maamuzi ndani ya siku 14 watakuwa wamepewa zile taarifa kamili, na sheria yetu inaruhusu kile kifungu cha 28 cha sheria inaitwa Tanganyika Law Society Act. Lakini pia Nina kipengele kingine ambacho ni mahusiano. Sasa hili jambo nalo limekuwa shida sasa hivi. Katika uongozi ambao mimi nautarajia, ni kipindi ambacho tutakuwa na mahusiano mazuri sana na mahakama, lakini pia na serikali na bunge. Lakini ukiacha serikali na bunge na mahakama, pia tutajenga uhusiano mzuri sana na jamii kwa ujumla wake. Na ukiangalia kwa undani, na tutashirikiana pia na bar association zingine kwa maana ya vyama vya mawakili ambavyo viko Afrika, lakini pamoja na dunia kwa ujumla wake. Na tunataka kwa miaka ijayo basi na sisi tuweze kuorganize kwa maana ya kuwa na mkutano mkuu wa Bar Association ambayo ni ile International Bar Association. Kwa hiyo ndio mipango ambayo tulionayo. Lakini unahitaji kuwa na mtu aina gani ili uweze kufika huko? Katika majukumu haya yote unahitaji kiongozi ambaye ni mwadilifu, unahitaji mtu ambaye anajua kufanya kazi, mtu ambaye hana ubaguzi, lakini ambaye pia ni msikivu na anayeweza kutatua kero za wanachama wa chama cha mawakili. Lakini ukiachilia mbali hayo ambayo nimeyasema, jambo langu la tatu naona nitafanya uwekezaji. Na uwekezaji ambao mimi nitaufanya, mimi nitachagua uwekezaji mmoja ambao nitaufanyia kazi sana upande wa ardhi. Tufike mahali tutambue kwamba sisi wadau wetu ni nani. Mdau wetu sisi ni mahakama, ni serikali na bunge na jamii. Sasa hivi serikali imehamia Dodoma na bunge lipo Dodoma, na muda mfupi sana ujao jaji mkuu mwenyewe atahamia Dodoma. Kwa shughuli zote zitakuwa zinafanyia huko. Kwa hiyo nimeona ni bora sasa tuwe na ardhi. Kwa na ardhi ambayo nilishaitoa eka 10, lakini bado naona haitoshi. Kuna ardhi ambayo ipo inauzwa maeneo ya Chamwino Ikulu ambayo tuna uwezo ni kama eka 25. Mwenye nayo anataka pesa ndogo sana, naomba nisi disclose. Lakini katika ardhi hii ambayo iko sehemu ambayo ni nyeti sana, tutaweza kujenga kitu kinaitwa TLS Complex. Na TLS Complex itakuwa na vitu vifuatavyo. Kwanza, tutakuwa na ukumbi wa kisasa mkubwa na tutakuwa na kumbi ndogo ndogo. Ukiacha hizo kumbi, pia tutakuwa na uwezekano wa kuweka uwekezaji kama benki, maduka na vitu vingine ambavyo vinaendana na mall. Na uwekezaji huu sio lazima sisi tuwe wasimamizi. Kwa hiyo kuna watu ambao ni developers, tutaingia nao mikataba, na katika hiyo mikataba basi itatusaidia kupunguza ada ya wakili. Badala ya kuongezeka, kuna kipindi wakili atalipia ada ya shilingi 50,000 tu au 100,000, kwa sababu atakuwa ameshapunguza gharama. Na kama nitapewa nafasi ya uongozi, kwa sababu mwenye hii ardhi nayo anahitaji kulipwa pesa kidogo kidogo, basi hata half annual general meeting mwaka huu tutafanyia kwenye eneo letu, ingawa kama watanipa hiyo nafasi ya kuwa kiongozi. Lakini naona pia ili uweze kuyafanya haya ni lazima pia uwe na uongozi ambao uko imara. Katika miradi ambayo tunategemea kuanzisha, pia tutanunua, kila mkoa inatakiwa tuwe na ardhi yetu sisi wenyewe na majengo yetu badala ya kuendelea kukodi. Lakini hii ni mipango endelevu. Kama tutaamua kupunguza gharama, badala ya kwenda kwenye hizi kumbi ambazo ni kubwa sana, tuna uwezo wa kununua ardhi kila mkoa na kuendeleza kwa nyakati tofauti. Na hiki ambacho tutakifanya kwa kuanzia kwa Dodoma na mikoa mingine ambayo iko pembezoni. Lakini kingine ambacho mimi nakiona ni kwamba ni tutakuwa na project manager ambaye sasa inatakiwa asimamie miradi ambayo tutakuwa nayo kwenye chama. Lakini pia tuna vijana wengi ambao sasa hivi hawana kazi. Kwa kuna umuhimu wa kuanzisha kitu kinaitwa Tanganyika Law Society Foundation, ambayo tutaomba miradi mingi sana kutoka kwa wafadhili wengi sana. Na hii miradi itafanya vijana wafanye kazi ya kufuatilia mambo mengi mengi ambayo yanahusu haki za binadamu, lakini pamoja na chaguzi, kutoa elimu mbalimbali ya mambo ya kisheria. Sisi ni institution na institution ambayo inaaminika. Kwa hiyo fedha tutapata nyingi na itafanya watu waweze kupata ajira, wajiajiri. Lakini nimeona pia uongozi wetu una shida ya mambo mawili. Kwa hiyo kipengele cha nne ni kujaribu kubadilisha muundo wa uongozi na uchaguzi. Binafsi huwa sifurahishwi kila baada ya mwaka mmoja tunafanya uchaguzi. Hii inatuingiza kwenye gharama kubwa sana, kubwa mno.
Kwa tungeweza kuchagua viongozi wafanye. Kwanza hii itasaidia uongozi wa miaka miwili, mtu at least anaweza akatekeleza yale ambayo ameahidi na kwa ufanisi. Lakini katika kubadilisha pia huo uongozi, ninaona kwamba baraza la uongozi sasa hivi idadi yetu imeongezeka, tuko na wanachama ambao active karibia 6,000. Uongozi wa 9, baraza la uongozi ni finyu, ni dogo sana. Hivyo mimi nitatoa ushawishi kwa serikali iweze kubadilisha ile sheria, baraza la uongozi liwe na watu 18 badala ya 9, iwe mara mbili. Na katika mabadiliko hayo tutakuwa na watu wawili ambao ni mawakili ambao wana uzoefu sana, ambao wamekaa, wana umri kuanzia miaka 60 na kwenda juu. Wao wanahudhuria kwenye vikao vya baraza la uongozi. Lakini tutakuwa na women representative, wanawake, nao wapewe nafasi ya upendeleo waingie kwenye baraza la uongozi. Lakini pia mara nyingi tunafanya kazi tunawasahau watu ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo disabled pia tutawapa nafasi moja waweze kuingia kwenye baraza la uongozi kwa sababu tunao katika chama cha mawakili. Lakini kuna young lawyers ambao tunaona nao wajifunze, ukiacha wale wazee ambao watupe uzoefu wao, lakini young lawyers nao wapewe nafasi. Kwa hiyo watakuwepo wawili waongezeke katika baraza la uongozi. Lakini pia huwa tunajisahau sana kwamba chama cha mawakili kinaonekana kama ni chama cha mawakili wa Dar es Salaam. Kwa hivyo tutakuwa na mikoa mingine ambao nao tutawapa nafasi mbili. Katika hizo nafasi mbili ili waweze kuingia, waweze kutusaidia katika changamoto ambazo wanakutana nazo mikoani. Na kingine ambacho mimi nitakiongeza ni kuanzisha kamati ya fedha ambayo iko very strong. Na hii kamati ya fedha ndo itakuwa inasimamia mambo yote ya miradi pamoja na fedha zilizopo. Badala ya mawakili kuanza kulalamika kila wakati, basi hii kamati ndo tutaiteua, itakuwa inakaa kila baada ya miezi miwili. Na taarifa inatakiwa watoe kila ndani ya siku 5 baada ya kukaa. Baraza hili ndo litakuwa linatoa mwongozo wa kiutawala na uchumi ndani ya chama cha mawakili. Lakini nimeona pia nisiache kuongelea hawa wanaitwa chapter. Kwenye chapter tutaimarisha. Kwanza kwa kuanzia kuimarisha tutaongeza. Dar es Salaam imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo unaona kuna kila sababu ya kuwa na chapter ya Ilala, Kinondoni na Temeke, chapter 3 kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaiua Dar es Salaam, tutabaki na chapter 3. Na hizi chapter zingine kitu ambacho tutafanya ni kuwaongezea ufanisi, kuwaongezea miradi, kubuni miradi na kuweza kuwapa fedha kwa wakati. Mimi nimekuwa kwenye chapter, kwenye uongozi wa chapter, ninajua matatizo ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo nawaahidi kwamba miradi yao ambayo tutakuwa tumeanzisha nitawapa fedha kwa wakati. Ikiwezekana tutakubaliana pia kuna percent fulani iwe inarudi katika kutekeleza majukumu katika kila chapter. Na sitoacha kuongea bila pia kuongelea swala la demokrasia. Kwangu mimi kama mwanachama wa chama cha mawakili, sote tunajua kuna mambo ambayo yanaenda hayapendezwi sana, aidha wananchi au watu ambao wako katika nyanja mbalimbali. Lakini demokrasia tunayoiongelea, huwezi kuongelea demokrasia bila kuongelea ushawishi wa kubadilisha sheria zilizopo, tukianza na katiba. Kazi kubwa ambayo tutaifanya, kila mmoja anajua kwamba katiba yetu inatakiwa ibadilishwe iendane na mfumo wa sasa wa dunia, iendane na demokrasia sasa ya dunia. Na baada ya hapo pia zile sheria kandamizi tutatafuta namna ya kufanya ushawishi ziweze kubadilishwa ili zisiwe kandamizi. Lakini katika kufanya majukumu yetu hayo ya demokrasia na kufuatilia haki za wanadamu, tutaanza na sisi uongozi wetu. Ndio maana tumesema hata kwenye uongozi wetu pia kuna shida. Tunahitaji kiongozi ambaye ni neutral, kwa maana ambaye haegemei upande wowote, iwe kwenye dini, rangi, kwenye siasa na kwenye mambo mengine ambayo anaweza kumbagua mtu. Katika haya ambayo nimeyasema, naomba mnifikishie ujumbe kwa mawakili wote Tanzania bara ili waweze kunipa nafasi safari hii Dodoma ipate kiongozi. Na mimi nasema na waahidi, katika kipindi cha mwaka mmoja nitakuwa mwadilifu, mwaminifu na nitafanya kazi bila ubadhirifu. Kwangu rushwa itakuwa ni mwiko na pesa zao zitakuwa salama kwa wakati wote.